Nini hamkubali kwamba huu ni wakati wao? Wakati nyinyi mnatamba miaka minne, mnacheza robo finali, mnatamba na nini, wao walikuwa wanakubali kwamba mtani yuko vizuri. Kuna mechi moja shabiki mmoja wa Yanga aliwahi kusema kwamba mtani bwana yuko vizuri kwenye mechi za kimataifa. Lakini kwa nini ninyi hamtaki kukubali? Msimu uliopita alicheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini bado hamjakubali. Sasa hivi ameenda kupiga goli 5, bado ukubali kama na timu nzuri. Nini kinachokufanya ndugu yangu uamini kwamba Young Africans ana timu nzuri?
Mimi ndo nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga ana kikosi bora cha kuinyanyasa Simba vile. Mi wa mwisho.
Wakati nyinyi mnaifunga Yanga bao 4-1, ilikuwa ni traditional ama ilikuwa ni sayansi ya mpira? Simba ilikuwa kwenye ubora wake.
Babu ile wewe iangalie ile Simba. Una Miquissone wa moto, una Chama wa moto, una Flaga Oliveira wa moto. Yaani kila mtu alikuwa wa moto ile Simba. Una Kagere wa moto. Hebu nitajie mchezaji mmoja, Shomari Kapombe wa moto, Chabalala wa moto.
Nao Yanga wana Pacome wa moto, Aziz Ki wa moto,
Pacome wa moto kacheza hata makundi klabu.
Nzengeli wa moto.
Kwambiaje makundi wale hawajawahi kucheza ndio kwanza wanacheza na Yanga.
Mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na shabiki mwandamizi wa klabu ya Simba maarufu kama GB64, kujua mengi zaidi kuhusiana na klabu ya Simba, kile kinachoendelea hivi sasa na miamba ya kandanda kuelekea michezo ya kimataifa na michezo ya ligi kuu.
Huku ndo sehemu ambayo tayari wana Simba sasa tunatakiwa makucha yetu yote yafanye nini, yapate kutoka ili kuweza kukabiliana na timu zote ambazo tulizokuwa nazo kwenye group stage. Yaani nazungumzia ASEC Mimosas tarehe 25, nazungumzia Jwaneng Galaxy tarehe 2, sawa na tarehe 8, sawa Wydad Casablanca. Kwa hiyo moja kwa moja tu focus sasa, tusahau yote yaliyopita, matokeo ya dabi yasije yakasababisha tukaja tukaharibu na huku, kwa sababu dabi ina science ya mpira, dabi vile vile ina tradition. Hawa jamaa walituzidi kwenye tradition.
Kwa nini unaamini kwamba jamaa waliwazidi kwenye tradition wakati mpira wanasema ni sayansi na mnasajili kwa gharama kubwa sana hivi vilabu?
Sawa. Uwezo ukakata tradition. Tradition ina mambo mengi, imegawanyika kwenye mambo mengi. Nyie huwa mara nyingi mkisikia tradition mnakimbilia kwenye uchawi tu. Na kama wewe haya unayakataa, kwa nini Yanga waliingia saa 9 kasoro 5 pale? Na wakati muda ulitakuwa saa 10 na robo ndo atakuwa waingie kuja kufanya homework. Na walikuwa wanafikia nini? Maklipo wote si mliona waandishi wa habari.
Kwa unaamini hiyo ndio tradition
Tradition lazima vitu kama hivyo vipo. Mambo ya nje ya uwanja kwenye mpira huwezi ukakataa duniani kote, yani hivyo vitu vinafanyika.
duniani kote, mambo ya nje ya uwanja hapo
Yaani vitu vyote hivyo vipo. Nenda kaangalie nani mechi ya Barcelona na Liverpool.
kuna tradition mule.
Kuna tradition mliomuona Liverpool wamepigwa 3 huku, alafu angalia the way uwanja ulivyoandaliwa ule. Yamewekwa maua maua uwanjani, mavitu kibao. Sema nyinyi wazungu hamuamini kama ya mambo anafanya. Na ukitaka kuamini wazungu ya mambo anafanya, nenda kaangalie madaraja wanaojenga. Kwa nini wanajenga usiku wa manane? Ndio utajua kwamba wamba haya mambo yapo duniani kote.
Ushindi wa Liverpool dhidi ya Barcelona ulikuwa ni traditional pia ilichangia.
Ushindi ni wa mpira, isipokuwa kuna vitu vinaonekana kabisa kwamba tradition, yani mpira kuna on the pitch alafu kuna out of the pitch. Yani hivi vitu huwezi ukavipinga. Umeelewa?
Po.
Vipo. Na hata kwenye hii game ya derby kuna nje ya pitch na ndani ya pitch. Umeelewa? Walichotushinda sisi dakika 45 pale ndio zilichezwa ndani ya pitch. Lakini dakika 45 za mwisho, especially dakika 30 za mwisho, pale niache. Mimi ndo nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga ana kikosi bora cha kuinyanyasa Simba vile. Mimi wa mwisho.
Wewe utakuwa wa mwisho.
Na hili nije kuprove hili. Sikashaenda Algeria huko. Akafanya kama tulichofanya sisi kule na National Al Cairo. Aende akafanye kule.
Kwa hiyo unaamini ni traditional imechangia nyinyi kupoteza?
Ile dabi ni tradition, na ndio maana dabi siku zote mimi siwezi nikachukua kama ni kipimo kuelekea kwenye kudetermine yani uwezo, yani capability ya wachezaji wangu, capability ya uwezo wa kikosi changu. Umeelewa? Ile tradition ya dabi itabakia kama dabi. Dabi ni dabi tu, na ndio maana ikaitwa dabi. Kwa hiyo ina mambo mengi sana. Kwa hiyo dabi situtoe mchezoni, tusahau yote yalopita. Yeye katufunga 5, sisi tulishamfunga 5. Tushamfunga 4 juzi kati tu hapa kina Miquissone miaka mitatu iliyopita. Lakini umeona wenzetu washatulia, wamejipanga, na sisi tutulie, tujipange, tufocus kwenye target zetu. Tusijisaulishe target yetu sisi ni kwenda wapi? Nusu finali ndio target yetu. Sawa? Kwa hiyo tusije tukaharibu hapa kwenye makundi tukakosa kwenda kwenye target yetu, na ndio target kubwa ya Simba. Target ya kwanza ni nusu finali, target ya pili ni mataji ya nini? Mataji ya ndani hapa ambao ngao ya hisani tayari. Sawa, mwalimu Robertinho alishatupa. Kwa hiyo amebakia mawili, ligi inaendelea. Wametuzidi pointi 5, lakini sisi tuna mechi moja mkononi. Tukishinda wanatuzidi pointi 2, ligi ni marathon, kuna mechi 23 mbele huko.
Kwa Rudisha nyuma kidogo. Wakati nyinyi mnaifunga Yanga bao 4-1, ilikuwa ni traditional ama ilikuwa ni sayansi ya mpira? Simba ilikuwa kwenye ubora wake.
Babu ile wewe iangalie ile Simba. Umeelewa eh? Iangalie ile Simba ile, wana Yanga wenyewe walisema kwamba Simba ni bora. Ile una Miquissone wa moto, una Chama wa moto, una Flaga Oliveira wa moto.
Simba ilikuwa iko vizuri.
Yaani kila mtu alikuwa wa moto ile Simba. Una Kagere wa moto. Hebu nitajie mchezaji mmoja, Shomari Kapombe wa moto, Chabalala wa moto, Manula wa moto. Sasa wewe
Nao Yanga wana Pacome wa moto, Aziz Ki wa moto,
Pacome wa moto kacheza hata makundi klabu.
Maxi Nzengeli wa moto.
Nakwambiaje, makundi wale hawajawahi kucheza, ndio kwanza wanacheza na Yanga. Hiyo timu ninakwambia sisi tushacheza robo finali ngapi? 2. Hiyo timu inatoka kucheza na National Rally. National Rally anakufa hapo. Tunakwenda kwao kule National Rally anatufunga goli moja kwa tabu. Tunaongoza kundi kwenye makundi. Yaani kundi lile kwenye makundi tuko na National Rally na AS Vita. Simba anaongoza kundi kwa pointi 10.
Mnyama anatoboa.
Mnyama anatoboa, alafu wewe niambie Yanga hai.
Ile ngoma ilikuwa traditional.
Ile ngoma ilikuwa sio traditional, ile ilikuwa ni science ya mpira. Sisi hapa tunawafungaga kwa science ya mpira. Wao hawa ndio uchawi mwingi. Sasa wewe hebu niambie Simba ile ushawahi kuiona Simba wewe imetozwa faini imeruka ukuta? Au imepita geti ambalo silo? Hizi faini siku zote, kwani Yanga juzi alitozwa faini ya milioni 5 ya nini? Ya nini ile faini? Ndio maana mimi nasema wale wametufunga kwenye tradition kwa sababu vitendo walivyofanya vimedhihirika. Umeelewa? Na faini TFF wametuonyesha, wametozwa faini ya milioni 5. Ya nini ile milioni 5? Wameingia nje njia ambazo zisizo rasmi. Njia gani kama sio wachawi hao?
Lakini katika misimu iliyopita, katika mechi ambazo Yanga wao wanashinda au Simba wanashinda, Yanga wana tabia ya kupita njia ambayo sio. Mechi iliyopita pia ambao mlishinda bao 2, pia Yanga alipita mlango ambao sio na alipigwa faini. Kwa nini unaamini mechi hii ambayo ameshinda goli 5 ndio iwe traditional ambavyo unaamini wewe?
Sasa kwa nini sasa wewe ndio ujiulize kwa nini wanapita njia zisizo rasmi? Yaani wewe kwa mfano una nyumba yako. Wewe mlango unaujua, yaani nyumbani kwako, kwa nini usimgongee mkeo nini? Mlango unaenda unaruka ukuta. Alafu unataka upenye kwenye madirisha. Sasa si ukiitwa mwizi. Hivi mchezaji kweli uwe professional, mchezaji umemlipa, unamlipa mshahara mkubwa. Yaani you wanted to protect him, lakini unaenda unampitisha through what? Through wall. Gari zimesimamia uhasibu, wachezaji wanatembea pekupeku mpaka wanakuja wanaingia uwanjani ndo wanavaa viatu. Wanakuja on the pitch pale saa 9:05. Wanaanza kumwaga mwaga. Zipo humu clip. Au onyeshwe?
Nataka unionyeshe?
Zipo humu. Wanamwaga mwaga madawa ni Lomalisa na mwenzie Morocco. Morocco anawazunguka wachezaji wa Simba. Ule ni ushirikina. Kwa hiyo ametuonyesha live, lakini Simba mimi sijaona saini yoyote ya Simba kwenye ushirikina mechi ya dabi. Simba wanapitia kwenye geti na basi lao. Kwanza ile inasababisha unawakosesha Azam nini? Mapato. Kuna baadhi ya picha hawazipati. Wewe ushauza mauzui kwa Azam, onyesha kila kitu chako. Sasa nyewe mnapita kiujanja ujanja saa 7 sio saa 8 ndo ameingia uwanjani. Yaani kurupu tunastukia tu Yanga wako ndani.
Wanasema kwa nini hamkubali kwamba huu ni wakati wao? Wakati nyinyi mnatamba miaka 4, mnacheza robo finali, mnatamba na nini? Wao walikuwa wanakubali kwamba mtani yuko vizuri. Kuna mechi moja shabiki mmoja wa Yanga aliwahi kusema kwamba mtani bwana yuko vizuri kwenye mechi za kimataifa. Lakini kwa nini ninyi hamtaki kukubali? Msimu uliopita alicheza finali ya kombe la shirikisho. Lakini bado hamjakubali. Sasa hivi ameenda kupiga goli 5, bado ukubali kama na timu nzuri. Nini kinachokufanya ndugu yangu uamini kwamba Young Africans ana timu nzuri?
Yaani mimi ndio maana nikakwambia nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kwa sababu Yanga sasa hivi ana mwaka wa 10. Ili uwe mkubwa unatakiwa ucheze na wakubwa. Umeelewa? Yanga hajawahi kukutana hata na mtu mmoja. Huu mwaka wa 14 hajawahi kukutana na mtu aliyekuwa poti namba 1.
Poti namba 1.
Nazungumzia Wydad Casablanca, nazungumzia National Ahly, nazungumzia Mamelodi Sundowns, nazungumzia Esperance de Tunis. Lini ashawahi kukutana nao?
Ashakutana nao miaka kadhaa iliyopita.
Miaka 10. Mara ya mwisho ni 2014. Umeelewa? Sasa piga mahesabu mpaka sasa hivi ni miaka 10 hajawahi kukutana nao ama. Tena hiyo national yenyewe national mbovu. National ambao bingwa alikuwa nani? Alikuwa Wydad Casablanca. Umeelewa? 13 ni Raja Casablanca. 14 na nini Wydad Casablanca. 15 ni nani? Mamelodi Sundowns. Umeelewa? 16 anarudi tena Wydad Casablanca. 15 anarudi Wydad Casablanca. 16 anarudi nani? Ndio anakuja tena National anachukua ubingwa. Kwa hiyo National kipindi kile ilikuwa ni National ambayo walikuwa Misri kuna ugomvi, wanamtoa Hosni Mubarak. National imepoteza direction, ndio Yanga anakutana nao. Niambie Yanga amekutana lini na National ambayo ametoka kuchukua ubingwa, yani bingwa mtetezi. Amecheza nao hapo akapata matokeo. Yanga amekutana na National mara 8. Simba amekutana na National mara 8.
Yanga amekutana na National mara 8, kafungwa mara 5, kashinda mara hii mara 1, sare 2. Hapa hapa uwanja wa Taifa alifungwa.
Mara mbili.
Umeelewa? Hapa kafungwa hapa hapa uwanja wa Taifa na National. Sare 2, kafungwa 1, kashinda mechi moja, goli anafunga Cannavaro. Umeelewa?
Simba.
Lakini mechi zilizobakia zote 5 kafungwa. Simba mpaka sasa hivi hakuna mbabe na National Al Ahly. Wamekutana mara 8, Simba ameshinda kwake mechi ngapi? Mechi 3, National ameshinda kwake mechi 3. Simba katoa sare nyumbani na yule naye kaja kutoa sare nyumbani. Kwa hiyo wale wamefungana 3-3, wametoa sare 1-1. That's why we call this is a derby of what? Of Africa.
Ndio maana mnasema kwamba nyinyi mnakutana na vigogo, wenzao wanakutana na timu mchekea.
Si ndio maana nakwambia sasa,
Mpaka leo amwamini kwamba wao wana timu nzuri
ngoja nikupe scenario sasa. Tunaanza na robo finali. Robo finali Yanga akacheza na Rivers. Rivers kwenye ligi yake ameshika nafasi ya 13. Sio umeelewa?
kwenye ligi yake.
Ligi yake akashika nafasi ya 13, bado timu mbili ashuke daraja. Tunakwenda nusu finali, amecheza na Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy ipo ligi ya South Africa sasa hivi. Ipo daraja ya pili, kashuka daraja. Kacheza finali na Usma, kashika nafasi ya 12 kwenye ligi yake, nafasi ya 12 Usma msimu wa mwaka jana.
Kwenye ligi yake.
Na ndio maana umeona huko klabu bingwa hajaji. Naye vile vile bado timu ngapi? Timu 3 ashuke daraja. Kwa hiyo timu zote alizocheza nazo ni timu za kawaida. Umeelewa eh? Haya, njoo muangalie Simba. Simba robo finali anacheza na nani? Robo finali anacheza na nani? Anacheza na Wydad Casablanca, timu namba 1, namba 2 barani Afrika. Msimu wa mwaka jana ameshika nafasi ya kwanza Wydad Casablanca. Tena ndio bingwa mtetezi. Hapa 1-0 kule 1-0, uwanja uligeuka msikiti. Tunaenda kwenye matuta. Hii Simba. Wewe unaambiwa eti mwana Simba, unaambiwa Simba yako mbovu. Simba hii imekuja kucheza na National. Hapa 2-2 kule 1-1.
Alafu mtani anakupiga 5.
Yaani National Al anakuja kufanya nini? Anakuja kuomba sare. Yaani yeye ndo anaitafuta sare na Simba.
Analazimisha sare kwa Mkapa.
Analazimisha sare kule, analazimisha sare hapa na kwake na kwa Mkapa kote kalazimisha sare National.
Analazimisha sare kwake.
Yaani tunamtangulia yeye anakuja nini? Anakuja kusawazisha.
Alafu mtani anapataje goli 5?
Ndio maana nakwambia hii ni tradition, sio science ya mpira. Yaani mpira si tuko juu.
Utakuwa wa mwisho kuamini.
Mimi wa mwisho nikitaka hili niamini. Si tushaingia kwenye makundi. Huku bwana ukubwa uongopewi. Huku haina haja kutafuta mashirika haya, si mashirika ya afya ndio yapange, si statistics za mpira, si mashirika ya wakimbizi ndio yanapanga statistics za mpira. Huku CAF washakuwekea taratibu zao. Create your point. Toka kwenye group stage nenda robo finali, point ni hizi, nenda nusu point ni hizi, kusanya pointi zako, compile, angalia unakaa kwenye nini, kwenye stage gani. Kwa hiyo unajipanga mwenyewe kwenye ukubwa. Yaani ukimwona Simba yuko nafasi ya 7, sio kwamba kuna shirika eti fulani limepanga. Ni CAF wenyewe wenye mashindano yao. Simba katengeneza pointi, sasa hivi ana pointi 35, pointi zake zinamruhusu akae katika ile nini, nafasi ya 7. Lakini sio hawamba kila wanatafuta mashirika, wanawapa hela mashirika, wanaweka kwenye statistics.
Shirika
Kama sasa hivi wao ni nominees. Sawa eh? Ni nominees katika kugombania.
pale nao wameweka hela pale kwenye nominees ile ya tuzo za CAF.
Pale hajaweka hela, isipokuwa ila wanafanya nini? Wanaweka propaganda. Umeelewa eh? Wanawapa watu nini? Long, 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 long perception. Yaani kwamba wao yale ni majina yamekuwa nominated katika kugombania nini? Tuzo ya klabu bora ya mashindano ya misimu ya mwaka jana, mashindano ya CAF. Kwa hiyo yale ni majina watu wanachagua pale. Umeelewa eh?
Lakini wao wamebaki timu 5 pale na Young Africans yupo.
Ndio hizo sasa wao wanakuambia sisi ni miongoni mwa vilabu 10 bora barani Afrika. Hasemi kwamba ni msimu wa mwaka jana, mashindano ya mwaka jana inatafutwa timu bora. Kwani Simba sio alimpeleka Sakho akaenda akachukua klabu na kiatu cha nani cha ufungaji bora cha goli bora la Afrika nzima, mpaka kina magoli ya Mo Salah, kina Sadio Mane, magoli ya AFCON yote yaliyofungwa yote yameshindanishwa na goli la Sakho. Sakho akashinda, si yule kaenda Ufaransa bwana. Kwani vitu vya kawaida, sisi tushaenda na tushachukua. Wao wako kwenye nini? Kwenye nafasi ya 5. Ile kwenda ni lazima kwa sababu pale zimechukuliwa timu mbili za shirikisho, timu mbili za klabu bingwa waliocheza finali. Alafu akaongezwa na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wana haki ya kukaa mule, sio wamecheza finali. Sasa unawakatalia nini? Lakini ile ni sio timu bora, ni nominees. Alafu sio msimu, ni msimu wa mwaka jana. Mwaka huu sasa twende kwenye makundi. Sio tushakuja. Sio mwaka jana wewe umecheza shirikisho, mimi klabu bingwa. Klabu bingwa mimi naishia robo, wewe shirikisho unacheza na vibondo unaenda finali. Eti unashindana na mimi. Wewe unaishia robo. Naishia robo mashindano gani? Nimecheza na kina nani? Huku sasa mwaka huu ndo tukishindana tushindane. Wote tuko klabu bingwa. Wewe umepewa poti namba 1, poti namba 2, poti namba 3 na namba 4.
Mimi huku nimepewa poti namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Huku sasa viwango sawa. Kila mtu kapewa mkubwa mmoja kwenye poti namba 1 na poti namba 2 na namba 3 na namba 4. Huku sasa twende robo kama unaweza.
Bwana, kusema kwanza mapema, Young Africans yuko na timu vibonde au timu imara? Make kumekuwa na hii dhana makundi kabla hajaanza mnazungumza kwamba anakutana na mtu mzuri, wazuri wazuri, baadaye msio kubadilika jibi ukasema kwamba cheza na vibonde.
Eh bwana, huku hakuna kubahatisha.
Kwa Young Africans ipo kundi gumu.
Yuko kundi, makundi yote ni magumu. Watu wote wale 16 hakuna mtu mrahisi. Yaani klabu bingwa hakuna kubahatisha, na ndio maana mule unawakuta miongoni mwa timu 16 unaweza ukakuta wenyeji wenyewe wenye makundi yao miaka 5, misimu 4 mpaka 7, unakuta ni timu 12, wageni mule ni 4.
Kwa unaamini kwamba Young Africans
Umeelewa? Mgeni Yanga, mgeni ASEC Mimosas, umeelewa eh? Medeama wale ndo wageni, lakini waliobakia wamba wote wale ni wanafamilia walile jumba la dhahabu, Makontawa.
Makontawa
Kwa hiyo mule hakuna kwenye klabu bingwa hakuna kubahatisha. Yanga kama atafuzu kwenda robo finali hapa, mimi namvulia kofia, ni mkubwa mwenzetu. Nitakaa naye kiti kimoja.
unakana kitu kimoja, unakubali sana akifuzu robo finali
Nitakaa naye kiti kimoja. Nakubali. Fuzu tu. Crown mimi namvisha kwamba bwana na wewe sasa mkubwa, twende huko.
mkubwa mwenzio sasa unaonyesha mikono juu.
Wewe yaani huku baba huyu mkubwa mpaka upigwe 5-5. Enyimba sawa, Enyimba kwenye makundi katiwa 5-0. Umeelewa eh? Na Raja Casablanca. Simba katiwa 5 na National, katiwa 5 na AS Vita. Sasa huku baba lazima, yani huku ukitaka uzuri, yani ukitaka kula huku lazima nawe uliwe. Kikwete si alishasema.
Unatabiri kwamba kuna tano Algeria au unamaanisha nini jibi?
Oh, rais mstaafu ashasema, yani ukitaka kula na wewe uliwe kidogo. Yani huku lazima aliwe.
Watakula mwenyewe.
Nakwambiaje, lazima aliwe huku. Kama hajaliwa Algeria, basi ataenda kuliwa Egypt au atakuja kuliwa hapa hapa uwanja wa Taifa.
Kwa kuna tano.
5 zipo. Yani amshua 5 zipo. Umeelewa? 5 huku zipo. Yaani uwezi ukawa mkubwa lazima ukutane na wakubwa. Hawa ndio wakubwa. Ndio maana umeona Simba alipewa National, akapewa AS Vita, akapewa JS Saoura. Simba akachomoka, akaenda robo na National. Msimu uliofuata tena akapewa National, akapewa AS Vita, akapewa nani? El Merreikh ya Sudan na Simba mwenyewe. Sawa, Simba akachomoka akaongoza kundi. Kwa hiyo moja kwa moja inakuonyesha kabisa huwezi kuwa mkubwa bila kukaa na timu namba 1. Kwa hiyo Simba alipewa timu namba 1 akaonyesha. Yanga naye kapewa timu namba 1. Akichomoka hapa mimi nampa ukubwa, no doubt.
Bwana GB, umeziangalia timu zingine ambazo zina challenge, Mamelodi Sundowns na Simba Sports Club na Wydad Casablanca.
Yeah.
Kuna kiongozi mmoja klabu ya Simba ni Salim, na anasema Abdalla try again, si ndio? Alizungumza akasema kwamba Simba acheza mpira mzuri kuliko wale, kwa mujibu wa rais wa FIFA. Kauli ile wewe uliambatana nayo? Maana watu wengi wameipinga kwamba ni kauli ambayo wengi waamini kwamba Simba Sports Club anacheza mpira mzuri kuzidi Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca.
Unajua wenzetu wanachokiangalia, umeelewa eh? Wanaangalia wewe umecheza na nani. Wewe unaposema una timu una beki bora, beki yako ilikutana na fuadi za aina gani? Umeelewa eh? Unaposema una fuadi bora, fuadi yako imekutana na beki za aina gani? Ndio yule Florentino. Florentino ndo alotoa hii kauli. Sawa, so try again kaja kuinukuu. Florentino rais wa FIFA ndo alimwambia kwamba una timu bora, timu yako inacheza mpira mzuri kuliko vilabu vyote hivi. Yaani akimaanisha vile vilabu vinne ambavyo vilikuwa vinacheza na hawa vinashindana na hawa majiant. Umeelewa eh? Sawa, kwa sababu ameangalia Simba the way alivyotolewa. Simba katolewa na kanuni, alafu akacheza na klabu namba 1. Kwa sababu katika vile vilabu vinne vilivyokuwepo kwenye poti namba 1, namba 2, Simba ndo amekutana na timu kubwa ambayo ndio bingwa mtetezi na klabu namba 1 barani Afrika. Mtu ambaye tunamwandaa kwenda kulipambania bara la Afrika kwenye mashindano ya klabu bingwa wa dunia. Sawa eh? Ametolewa kwa ushindani, lakini mwangalie TP Mazembe kafungwa. Mwangalie Enyimba kazalilishwa nje ndani na Expert na nani na nani wale na Wydad Casablanca. Mwangalie Atletico di Rwanda amefungwa, amesuruhu, amefungwa. Simba peke yake hapa sare 2-2, alafu kule 1-1. Ina maana amecheza na timu kubwa, umeelewa, katika kiwango kikubwa cha kiushindani mpaka anakuja anatolewa na nini? Anatolewa kwa kanuni. Umeelewa eh? Alafu angalia the way Mamelodi Sundowns alivyocheza na nani? Na National Rally. Alafu mwangalie Simba alivyocheza na National. Wewe unavyoona mechi ipi ilikuwa ngumu? Ambayo ilikuwa inavutia barani Afrika watu kwamba wametoa macho. Mechi ngumu ipi?
Mamelodi Sundowns na nani?
Na National Rally, alafu Simba na National.
Kwa sababu ilikuwa ni hatua kubwa zaidi.
Sio hatua kubwa, tunaangalia mpira.
Akapeleka mpira kule.
Kwanza mechi ina goli ngapi? Mechi ina goli 6.
Tena wote wamba.
Wote wamba watupu. Yaani huyu akitia kamba, huyu kaanza National katia kamba. Simba karudi kasawazisha. Kaja kaongeza la pili, National naye anakuja anasawazisha. Wanatoka hapo wanaenda Egypt. Hapo wametoka na goli ngapi? Goli 4. Wanakwenda Egypt, Simba anatangulia anapata kamba, National anakuja anasawazisha. Hapo unapigwa mpira mwingi kwa discipline kubwa. Umeelewa? Lakini angalia Mamelodi na National. Watu wanaviziana tu. Mpira hauchezwi. Umeelewa? Watu hawafungani. Kila mtu anakabia kwake. Umeelewa? Matumizi ya nafasi yalikuwa ni mabovu. Mistake nyingi, lakini watu washindwa kutumia nafasi. Lakini mechi ya National ya Simba katika mechi zote, hata ile finali huwezi kafikia mechi ya National. Yeye ndo kasema hii ni mechi bora, kwa hiyo timu yako ni bora. Sasa hapo wewe kipi hapo wanaoumia? Wanaumia sio wachambuzi tu peke yake. Sema wachambuzi walionunuliwa na upande wa pili, wachambuzi wenye mapenzi na Yanga. Weka live.
Sawa, tumalize, kuna mambo mawili ya kumalizia hapa. Dirisha la usajili linakuja. Unafikiri maeneo gani Simba bidi waboreshe?
Simba sio kuboresha tu. Simba